Pastor, hujaolewa, umekaa miaka 5 bila bwana. Pastor, umekaa miaka 6 bila bibi. Aha, unapreachia nani? Kulingana na Bible, pastor, you are supposed to be a family man, a family woman. Kama una boma, unapreachia watu nini ati na wewe? Mimi hata nashangaa mbona watu wamejaa kwa hizi makanisa. Mtu kama huyu obviously anapepetwa, anapepetana. Au kuna venye utakaa ukiwa single miaka 5. You are a preacher. Unapepetwa na nani na unapepeta nani? Guys, I just need to create awareness. Esther Migwi, welcome to my YouTube channel. Na mimi si hypocrite. I just need to create awareness. Ushawahi realize hao watu wako na tabia mbaya mbaya, wakiweka kanisa ndio watu wanajaa. Kwa nini cult? Zile rituals zinaperformiwa kwa hizo kanisa. Kanisa imekuwa biashara. Na wacheni niwaambie, shetani anawangoja kwa gate ya hell. Kwa sababu as long as you have money, watu watakufuata. Hakuna makosa wataona yako. Unajua kitambo ungepatana na mtumishi ama mtu wote tu ana preach the gospel, ulikuwa unasikia presence of the Lord, ulikuwa unamuogopa. Saa hii ukiangalia kapasta unauliza tu jina, unakatafuta Telegram. I just need to create awareness. Mbona mnafanya maGen Z wasiende kanisa? Kwa sababu saa hii kuconvince mtoto mdogo aende kanisa ni tricky sana, kwa sababu wako na gadget. Wanaingia Telegram wanaona video za watu, lakini hypocrite wamejaa hapo. Usijaji watu, usijaji mtu na past yake. Kuna mtu alikuforce ukuwe pastor ukijua wewe ni porn star. Hey, watu wamekuwa hypocrites. Unajua naangalia, mimi nilikuwa najiuliza, huyu mtu tangu vitu zake zionekane ndio anafuata wafuasi, anapata wafuasi. Nikajiuliza ni nini, nikasema wacha tu nifanye research pole pole, but mimi siingiliangi mtu individual. Hata nikijua uko na umefanya tu vitu weird, siwezi anika mtu. Mimi natakanga tu ni create awareness bila kuharibia mtu jina. So nikajiuliza mbona watu wanajaa place yenye kulikuwa na tumambo tumeonekana, ama unastukia ni nini inafanya watu wapate followers wengi wakijulikana ni scammers, kwa sababu wanawaambia venye mnataka kusikia. Na nikajiuliza, mbona after kujulikana wewe ni mtu mbaya ndio unapata wafuasi? Rituals zenye zinafanywa kwa hizo makanisa, wacheni niwaambie, 40% ya hizo makanisa ni mbaya, 60% ziko sawa, 40% ni cult. Kuna msichana alinitumia mpaka evidence akaniambia, Esther, nilikuwa nimeajiriwa na kwa boma ingine ya bishop. Wakiwa na bibi yake hawangekojoa kwa choo, walikuwa wanakojoa kwa bucket. Na unaona hiyo mgonjwa wakikojoa ya 7 days, walikuwa wanaibeba usiku na bucket, wanaweka kwa Range Rover yao wanaenda. Walikuwa wanapeleka wapi mikonjo zao? Bibi na bwana wanakojolea bucket, hawange mwaga hata kwa choo, wanaweka kwa bucket, alafu wanapeleka kwa choo. Kwa nini? Kwa gari. Wanaenda saa 8 ya usiku, walikuwa wanaenda wapi? Hizo ni cult. Na ukistukia aliniambia mpaka kanisa, but siwezi taja. You can imagine ni cult. Naona unapata watu wako kwa kanisa wanatusiwa, wengine wanaongeleshwa venye wanataka and they are still there. Ni cult. Na wacheni niwaambie, what does the Bible say about fake prophets? Second Peter, second chapter, verse 1 to 10. Hebu soma utaelewa. Nakwambia hata angels wale wenye walitenda dhambi, Mungu aliwapunish. Aliwapunish. As long as you are a preacher and you are a fake one, punishment yako itakuwa brutal. Kwa sababu kuingia kwa hell ni wewe utaingia ukiwa wa kwanza. Na nimewaambia hivyo, msome Bible msikie. And it's never too late. Kama wewe unajua unadanganyanga watu, unadanganya watu, unawaponya kansa na ukimwi, I swear before one God, shetani anakungoja kwa gate ya hell. Ambia tu watu ukweli. Imagine vitu zingine ni logic. Wewe kama unajua unaweza ponya watu kansa, mbona uende uitane place specific? Si uende kwa ward uponye watu. As in Africa tuko na hiyo mentality. Unasikiza venye unaambiwa na pastor wako. Hebu imagine pastor mwenye anakwambia umerogwa. Ati fulani ndiye amekuroga, alijuaje kama yeye si witch? Na niliona mwingine, unajua Wakenya mnapenda kudanganywa. Wamama kwanza. Ukiwa iona pastor mwenye anakwambia neighbor yako amekuroga, mara sijui bibi ya brother yako ni witch, huyo ndiye witch. Wacheni niwaambie, I just need to create awareness. Hii kitu imekuwa serious. Kwanza pastor mwenye anakuitisha tu vitu weird kama mayai ya kienyeji, sijui kuku ya black, huyo ni wizard. Kuna zile rituals wanafanya na naona unapata saa zingine mtu anaweza simama. Niliona kuna place mtu amesimama tu, watu wanaambiwa leteni pesa, wanaenda wanatoa. Kuna wengine wanafika place mpaka unauza properties unapelekea mtu. Guys, amuone hiyo ni serious. Na saa zingine ukifanya research unaona hiyo biashara yake ame involve mpaka politicians. Kwa sababu hebu imagine mtu ameuza properties zake anapelekea mchungaji. Instead ya apeleke children's home, Anapelekea mtu mwenye ako na mamansion. Hiyo ni normal. Ni rituals zinafanywa ndio watu wakuwe brainwashed. There is no way unaweza uza your properties ukuwe homeless upelekee mtu vitu zako. Hiyo nayo ni cult. Hiyo ni cult. Saa zingine unapata au watu kuna zile vitu wameambiwa wasifanye. Unastukia mtu ni pastor hawezi oa. Unastukia mtu ni pastor hawezi olewa, ni prophetess hawezi olewa. Sababu kuna zile vitu amepewa. Kuna zile rules. Unaambiwa unjue ukioa nyota yako inaisha ya kuwa na washirika. Vitu zingine ni logic. Mimi hakuna mtu amefosiwa akuwe pastor, hakuna mtu amekuforce you preach. Ni wewe unajua na unajua consequences. Your punishment will be brutal. Na hiyo ni Bible imesema. Unajua saa zingine unajiuliza, hata by the way Bible imesema, unaona hao watu fake watakuwa na wafuasi wengi. Unaona? Na unajua punishment yao itakuwa very brutal. Msome Bible vizuri. Na nikiwaambia ukweli, usijaji mtu. Mtu kama alifanya makosa sijui, it's never too late. Guys, mumefanya watoto hata hawezi enda kanisa. Kwa sababu saa zingine unaambia mtu ati huyu ni pastor wako, anakuuliza, mokoro, huyu ni pastor na nilimuona Telegram. You see? Unapata mtu ni pastor na ni pornstar. Na unapata hypocrites wengi wanamsupport. Ai, si mtu wange watu makosa. Kama wewe unasupport mtu ati atukujudge just because ako na do, ambieni mtu makosa yake. Lakini kujifanya hapo hypocrite. Na naona unapata watu wengine wanakulisha watoto wao laana kwa sababu the more unaendelea kudeceive watu, Bible imesema hizo tabia zitafikishiwa mpaka fourth generation. Na unajua kila mtu ni fourth generation. The first one ni yule mtu anaitwa grandfather ama grandmom na your parent. So kila mtu ni fourth generation, guys. I just need to create awareness. Si ati mimi nimeokoka sana. Me, I just have that good relationship with my creator. Na unajua ututu mtutu wenye mnaona mnasemanga mimi nikiwaambia naogopa ututu mtutu naomba tunalia. Au watu wengine najuanga ni pretenders, but si wote. Naona unapata hakuna manga utapata amesukuma Telegram, ni wale watu tu wanaomba wakilia. So guys, kama unajua una deceive watu na unatumia the word of God, it's never too late to repent. Imefika place, ukifika place useme umeokoka, mara uanze kuomba ukilia, watu wanaanguka na kicheko kwa sababu wanajua you are a pretender. Na unajua kuna watu wako genuine wameokoka, lakini wengi mnajua tu obvious ni biashara. Niliona kuna kanisa mpaka bahasha. Bahasha inaandikwa jina yako wanaweka kwa system. Saa zingine unastukia kuna zingine ati bahasha lazima ikuwe transparent ndio usiweke 200. Uwe kamati ya roho chafu, shetani anawangoja kwa hell, lakini it's never too late. You can change your life around. Unaweza change or repent. I just needed to create awareness. Na wewe kama kuna kanisa unaenda unashangaa mbona unajipata kwa hii kanisa, omba sana, kwa sababu zingine unapata ni rituals zinafanywa ndio mkae huko. Na unajua kuna place watu wanaitishwa damu ya virgin, so hakuna. Naona unapata wengi ni mashoga, kwa sababu place yenye imebaki kuwa virgin ni sehemu tu. Saa hizi sehemu 1 zote ziliisha, zenye hazijaguzwa ni sehemu tu. Naona unapata kapasta unakasikia na history ni kashoga, kwa sababu waliambiwa wanataka hiyo damu. Kuna mwingine aliniambia kuna jamaa alikuwa anamwambia ati alienda na jamaa ni pasta tu, lakini after kumtumia nyuma, wote walikuwa wanaume. Penye alimtumia nyuma anapanguza alafu anaweka kwa suitcase. Ni cult. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Mimi nilisema sitawahi expose anybody kwa sababu kila mtu ako na maisha yake. I just need to create awareness. Esther Migwi once again guys, subscribe to my YouTube channel. Nawapenda sana. Bye.